BM Creative.
Haya, haya, macho yanakataa, lakini moyo unashangaa, ona mwili unataka kuwa na wewe, na si sifuri ni hasara. Kitu gani unataka kitachofanya mpaka niwe na wewe? Shagara bagara, mambo tafarani, ni mapenzi ya mamani nashangaa.
Eti uliwahi kufanya kazi DBZ
Ah, ndio.
ukaacha?
Yeah.
Uliamua kuacha mwenyewe?
Eh.
Kwa nini sasa uliamua kuacha?
Ah, maamuzi tu. Niliamua ili nifanye ishu zangu mwenyewe.
Maamuzi. Uliamua kuacha kufanya kazi zako mwenyewe. Kazi zipi?
Zipo na utaziona tu.
Sawa. Lakini watu wanasema hivi, usiache kazi kabla hujapata kazi nyingine. Lakini kwa kweli inaonekana uliacha kazi kabla hujapata.
Kwa nini unasema hivyo?
Sasa unaona, hauna hela. Ina maana ungekuwa unafanya kazi DBZ usingekuwa hivyo ulivyo. Maanake pale unalipa vizuri sana.
Ponce, usijali. Haya mambo yatakaa sawa tu.
Okay. Hivi DBZ ulikuwa kitengo gani?
Leo na maswali kama tuko mahakamani.
No, ni kawaida tu. Hauna kukera.
Hapana, usifikirie hivyo.
Basi naomba unipe jibu langu.
Uliniulizaje vile?
Niliuliza hivi, pale DBZ ilikuwa kitengo gani?
Si unajua mimi ni mtu wa IT.
Kitengo cha IT.
Ah, kwenye upande wa money transition.
Masuala ya miamala ya kifedha, sio?
Ndio.
I say ulikuwa kitengo kizuri sana.
Ah, wapi. Unajua unaweza ukawa unaziona pesa kwenye namba tu na si zako.
Ah, okay. Lakini kuna kazi nilikupa, lakini bado hujanipatia ripoti. Vipi?
Okay, kuna taarifa nazichakata na mambo yatakaa vizuri tu. Unajua Ponce, mimi sitaki nikupoteze, na ndio maana nafanya kila jambo kwa ajili yako.
Haya.
Naomba tuonane.
Kwa ajili ya nini?
Sikiliza Anie, mimi najua wewe ni mzuri sana kwenye masuala ya marketing, na sijui kwa nini uliacha kazi DBZ, japo mpaka sasa hawajapata mtu kama wewe. Hivyo basi, mimi nakuhitaji ufanye kazi kwenye kampuni yangu mpya, na hasa katika kipindi hiki nitakachosafiri.
Sikiliza. Mimi kuacha kwangu kazi DBZ sio swala la kushangaza. Ila elewa tu kwa sasa siko tayari kufanya kazi kwa mtu. Basi.
Na kuahidi nitakulipa vizuri.
Aha. Haijalishi.
Ujue hata Sinja naye kaacha kazi DBZ.
Sijui.
Okay. Mimi naomba ufikirie, alafu utanipa jibu.
La nini?
La kufanya kazi kwenye kampuni yangu.
Sinja. Kwa nini aniulize habari za Sinja kuacha kazi DBZ? Eti wewe umeacha kazi DBZ na Sinja ameacha kazi DBZ. Kwa nini aniulize hivyo? Huyu nisipomwahi atakuja kuniumiza.
Nani atajua kuwa mimi ni nani? Nani atajua na mpango gani? Nani atajua na ajenda gani? Nani nani?
Mfano mzuri Ponce, wewe mwenyewe unaona. Umehitaji simu ya sister yangu, fasta tu nimekuletea. Mbona unashindwa kunisikiliza hata kidogo?
Sikiliza Sigua, swala la simu halikuwa azimio letu kubwa. Sharti nilokupatia ni wewe kufanya juu chini. Fanya kila iwezekanavyo mimi niingie kwenye kampuni ya dada yako na si vinginevyo. Lakini cha ajabu nashangaa sio ni chochote unachokifanya.
Sikiliza Ponce. Hili swala halihitaji haraka. Eh? Hata mimi bado nalipigania hilo swala.
Ndio ulifanya.
Lakini nawe unapaswa wewe unisikilize.
Kwani sikusikilize?
Sina maana hiyo.
Okay. Kumbe ina maana ipi?
Namaanisha hata tupate muda wa kuwa faragha. Eh?
Faragha ipi?
Tuweze hata kupata chumba tupumzike, kitu kama hivyo.
Chumba. Kwa kazi gani ulioifanya wewe? Eh? Shati nilokupatia hujalimaliza bado. Alafu kwanza shukuru hata hivyo umepata muda wa kupiga story na mimi. Kwa sababu mimi kunipata unajua sio kirahisi.
Kwa hiyo sasa
Fanya kwanza hiyo kazi my dear. Okay?
Na sisi sifuri ni hasara, kitu gani unataka kitachofanya mpaka niwe na wewe? Shagara bagara mambo tafarani, ni mapenzi ya mamani. Nani atajua kuwa mimi ni nani? Nani atajua na mpango gani? Nani atajua na ajenda gani? Nani nani? Kwani nani atajua kuwa na plani gani? Nani atajua mimi ni nani? Niacheni jamani. Shagara bagara mambo tafarani, ni mapenzi ya mamani. Nashangaa, nashangaa, amani mbona haipatikani? Maovu yanazidi duniani. Nashangaa, nashangaa, mbona siamini mpaka naogopa unachonifanyia wewe. Mbona siamini mpaka naogopa, wai tunaishi hivi. Mbona siamini mpaka naogopa, santa mwamini nani? Mbona siamini mpaka naogopa. Haya.
Jua na ajenda gani? Nani nani? Kwani nani atajua kuwa na plani gani? Nani atajua mimi ni nani? Niacheni jamani. Shagara bagara mambo tafarani, ni mapenzi ya mamani. Nashangaa, nashangaa, amani mbona haipatikani? Maovu yanazidi duniani. Nashangaa, nashangaa, mbona siamini mpaka naogopa unachonifanyia wewe. Mbona siamini mpaka naogopa wai tunaishi hivi. Mbona siamini mpaka naogopa santa mwamini nani? Mbona siamini mpaka naogopa.
Nilishasema mpango mkubwa unahitaji akili kubwa.
Kwani nani atajua kuwa na plani gani? Nani atajua mimi ni nani? Niacheni jamani. Shagara bagara mambo tafarani, ni mapenzi ya mama.
Siamini, siamini haya yanayotokea. Siamini, siamini haya yanayotokea. Siamini, siamini haya yanayotokea. Siamini, siamini haya yanayotokea.
Kwa hiyo kaka. Ah, bwana. Wewe bwana utamalizana na mimi.
Dogo, karibu dogo. Karibu, karibu tajiri yangu.
Asante.
Habari za toka juzi jana.
Safi.
Mambo yanaendaje?
Ah, kwema kabisa faza.
Ah, umefuata mzigo wako? Uliobakia tofali.
Ndio.
Hivi jina lako nani wewe?
Mimi naitwa Sigula.
Wewe Sigula. Jina la wapi? La Kizaramo hilo?
Hilo jina hilo kanda za ziwa
huko kwenye masamaki wengi wengi huko. Umevua sana samaki huko?
Na wewe unaitwa nani faza?
Mimi bwana, jina kamili kabisa Juma Saidi Mvugogo, lakini jina ambalo naeleweka zaidi Mazing Boy. Mazing Boy.
Mazing Boy.
Mazing Boy, hiyo ndio origin. Yaani popote ukisema hiyo Mazing Boy unanipata.
Hayo mambo ya Mazing Zong, mambo ya vijana.
Ya vijana. Enzi yetu ilikuwa si mchezo. Haya, karibu bwana, karibu tofali zako zile pale zilizobakia. Sasa sisi unatakaje tukusafirishie sasa hivi? Tumtume mfanyakazi wangu bwana Amadi hapa akachukue gari.
Hivyo ndio inavyotakiwa.
Hivyo inavyotakiwa.
Yeah.
Amadi, tajiri wetu bwana amekuja.
Ndio.
Ile gari ya juzi unaikumbuka na ya jana mko mabebea?
Naikumbuka.
Na ifuate bwana. Aende aje achukue mzigo wake na sisi tuepukane na madeni bwana. Sawa, fanya haraka.
Ngoja nimcheki hapa.
Na mimi naenda hapa na kwenda kuchukua wafanyakazi wangu wa kubeba. Au utabeba wewe bwana?
Kaite watu bwana waje kubeba.
Tulia basi kidogo tupige story mbili tatu.
Ndio.
Hii nyumba ni ya kwako ya nani nyumba unajenga?
Nyumba hiyo ni ya dada yangu.
Ah, dada yako.
Sasa tunapataje hawa jamaa wa kuchukua hizi tofali?
Ah, jamaa bwana wapo. Sasa mimi nakwenda kuwafuata wafanyakazi wa kuja kubebea.
Hamna neno faza.
Asante.
Umchukue jamaa yule ndagi yule.
Yule yule umempenda yule.
Yule jamaa.
Ana shida yule.
Kabisa.
Hii ofisi inatengeneza vijana. Hapa kuna mambo mengi. Kwanza unatakiwa uwe na tabia nzuri. Uheshimu watu.
Ndio.
Sawa. Sawa. Alafu uwe mwaminifu. Ukiwa na vitu hivi vyote katika dunia hii unaishi vizuri.
Kabisa.
Ogopa sana mali ya mtu.
Kabisa.
Sisi wakati tunalelewa tulikuwa tunaambiwa wizi ni adui, wizi ni aibu. Wizi Aibu.
aibu.
Leo Tanzania wizi ni furaha, ni kosa kubwa sana. Leo mtu akiiba Tanzania anaonekana na akili. Kumbe haya ni makosa makubwa sana, makosa makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Kwa sababu unapowachukulia watu mali zao ina maana unawadhulumu haki yao. Tutakwenda kuadhibiwa kesho kwa Mwenyezi Mungu. Ngoja nimfuate yule mbavu.
Sawa.
Ah.
Kweli siamini haya yanayotokea. Siamini, siamini, ona watu wanavyoteseka. Siamini, siamini haya yanayotokea. Siamini, siamini, ona watu wanavyoteseka.
Maneno aliongea Ponce hivi ana maana gani? Ni kweli sister inaweza ikawa anajijali yeye tu. Juzi kati nimemuomba pesa kidogo tu, lakini mpaka leo ananipa ahadi tu. Ni kweli anavyosema Ponce kuwa akili yangu haiko? Ni Ningekuwa na kampuni kama ile ya sister, ingekuwa si shida kumpata Ponce na wengine wengi wenye mfano kama wake. Lazima nimiliki pesa kweli, lazima nipambane kuhakikisha nampata Ponce. Haiwezekani anidharau kiasi hiki. Lazima siku moja atambue mimi si mtu wa kawaida, si mtu wa mchezo kabisa. Siwezi kukubali msichana anidharau kiasi hiki. Lazima nimuoneshe kuwa mimi ni mwanaume kamili. Yeah.
Kazi imeenda vizuri na vyeti vyote vya daktari nimeshavikamilisha. Havina tofauti na vile vya original.
Ina maana unavyo hapo.
Hapana, bado vipo kwenye kompyuta. Nilikuwa nasubiri unipatie picha na saini ya mtu ambaye tunamtumia.
Picha ya Noya.
Ndio.
Sawa. Naomba unipatie masaa kadhaa, alafu utavipata pamoja na saini yake.
Ukinipatia hivyo, kila kitu kitakuwa kimekamilika. Alafu Ponce, unajua mimi najitoa sana. Kwa hiyo naomba usije ukanizingua.
Ondoa wasiwasi, mtoto akiwa anataka kujiamini.
Waswahili wanasema wasiwasi ndo akili.
Lakini ukizidi sana unakuwa ni uoga.
Hamna wasiwasi tu.
Ondoa mapepe wewe. Ukitaka vitu vizuri lazima uingie gharama.
Hivyo vitu vizuri nivipate kweli.
Ndio maana nimekuambia tuliza akili.
Okay. Lakini naona kama siku haifiki hivi.
Haraka haraka pia ina baraka.
This weekend tunaweza tukatoka out.
Ngoja niangalie ratiba zangu, alafu nitakwambia.
Umeanza.
Nini tena?
Subize.
Mjini hapa lazima mtu aende lesi.
Okay. Kwa hiyo utanijulisha muda gani?
Oh, nafikiri baadaye. Hujiamini eh?
Ah, wewe wasema.